Polo wa vichachi sasa hivi.
Nilishakwambia tuna friji bora. Yaani friji bora bosi amekuja nalo kutoka Dubai. Kaja na friji, amekuja na oven, ndimu kwa wingi, pilipili kwa wingi, mchomaji wa hivi vipolo ni Fadlu Davids. Kwa hiyo vipolo havichachi, vipolo vishaisha. Kimebakia kipolo kimoja cha wazee hatuchezi.
Jibi.
Ticha Budo Joshua Mutale anaendelea kufanya kile ambacho wana Simba kwa kipindi kirefu sana mlikuwa hamkioni. Msimu unaelekea mwishoni, naye ndo amewaka. Huoni kama hivi anawabembeleza wana Simba, anakuja hivi yani?
Ahmed Ally sio chizi kumuita Budo SGR. Si umeelewa eh? Ahmed Ally ni mtu wa maono, ndio maana alimuita SGR. Hakuna mwana Simba asiyemjua Joshua Mutale. Sawa, ni mchezaji wa aina yake. Kwanza ni mchezaji ambaye ana speed. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye ana talent kubwa, pasi zake huwa hazipotei. Lakini kikubwa alipitia upepo ambao umewapitia wachezaji wengi. Mimi nilishaongea. Umeelewa bwana? Alipitia upepo ambao umempitia Edwin Hazard wakati anatoka Chelsea anaenda wapi? Anaenda Real Madrid. Umempitia upepo ambao ulimpitia Alexis Sanchez wakati anatoka Arsenal anakwenda Manchester. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira, lakini huyu ndio Joshua Mutale ambaye tulomsajili sisi, tunamfahamu. Hilo alimficha kidogo, alimtia kwenye vibuyu. Lakini mtoto akachungulia, ameshatoka, sasa yuko nje anacheza mpira.
Au maombi yanamsaidia?
Kama ni maombi, kama ni nini, lakini mimi ninachofahamu kwenye mpira wachezaji wanapitia vipindi vingi sana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Ticha, unasema kwamba walimtia kwenye kifuniko, ni akina nani hawa ticha?
Watu wa upande wa pili wasiopenda maendeleo yetu. Wazee wa hatuchezi huwa siku zote wanaangalia kilichokuwa bora ndani ya Simba ili waweze kushughulikia. Lakini mwisho wa siku Mungu ni muweza, Mungu ni mkubwa, tunamshukuru. Mtoto amerudi kundini, sasa hivi anaendelea na kazi yake kama kawaida.
Wana Simba mtaendelea sana kumfaidi Budo, si ndio?
Budo tutaendelea kumfaidi na utamfaidi zaidi MOROCCO bado. Umeelewa? Yaani pale ni 65%. Bado Budo hajarudi 90% mpaka 100. Utamfaidi Budo na utaenda kushuhudia atakachoenda kufanya MOROCCO. Budo inawezekana akawa ni mfalme wa mwisho. Unajua hata kwenye dini Mwenyezi Mungu anakuambia omba mwisho mwema. Sawa, usiombe mwanzo mzuri, omba mwisho mwema. Ni afadhali ukiwa kidogo unaanza mdogo mdogo alafu mwisho unamalizia mwisho mwema. Kwa hiyo Joshua Mutale mimi namuona kama mtoto wa Kiislamu au wa Kikristo ambaye anakuwa na mwisho mwema. Yaani tutamwimba Joshua Mutale, I'm sure and I live. Hizi two game ya away na ya home tutakuja kumwimba Joshua Mutale. Na wote inawezekana ufalme ukamkabidhi yeye na Mpanzu.
Ticha, kama shabiki unaelekea mechi inayofuata na RS Berkane, beki zako zimeruhusu goli mbili kwenye hizi mechi mbili. Unaonaje beki yako na defense line unakutana na mastriker wa tofauti ambao hujawazoea wa ligi kuu? Beki zako mbili, Shemalone, Hamza na wengine wanaozidi kuendelea kuingia. Unaonaje kama shabiki na beki zako na mchezo unao?
Wote I believe katika mashindano yote ya shirikisho hakuna striker mgumu kama Mabulu. Si umeelewa? Yaani hakuna striker mgumu kama Mabulu na hakuna mechi ngumu ambayo Simba amecheza katika mechi zote za shirikisho kama mechi na El Hilal Tripoli away. Yaani ile mechi ndio ilikuwa ngumu kuliko mechi zote. Na utaenda kushuhudia kitu cha ajabu. Alafu game approach ya ligi na game approach ya mashindano ya kimataifa vitu viwili tofauti. We Mpanzu umemuona, ile ndio shughuli ya Mpanzu. Ile ndio shughuli ya Kibu. Ile ndio shughuli ya Hamza. Au goli walilofunga wale, ile ndio akili na mentality ya Musa Kamara kwamba sasa niko golini naonyesha kitu fulani. Yaani game approach ya ligi na game approach ya mechi ya kimataifa vitu viwili tofauti. Yaani wala usihusishe kabisa. Yaani mashindano ya ligi haya ukahusianisha na nini? Na fainali. Kwanza ile ni fainali. Si umeelewa? Yaani mechi yoyote ikiitwa fainali ni game approach yake inakuwa ni vitu viwili tofauti. Yaani hapa unavyoona watu kama wanafanya mazoezi. Kila mchezaji anataka kuionyesha hii mechi. Sawa, kuifanya mechi ya Berkane iwe display kwake. Umeelewa? They want to go from one place to another. Si umeelewa? Kwa hiyo hii mechi hakuna National Rally aweza akakaa akaiangalia Simba na nani? Simba na KMC. National Rally anaangalia fainali. Mpanzu huyu tushamuona sasa, hem ngoja tumwangalie tena. Kwa hiyo Mpanzu ina maana watume watu waje kuangalia mechi hapa.
Siku tatu kuna maafisa wa Berkane wapo hapa na takriban siku ya tatu kwa ajili ya kuendelea kufuatilia mechi za Simba anavyocheza na nini. Unaonaje taarifa anaenda kutuma wewe sasa, labda anaenda kutuma takwimu, unamwambia kwamba hii ni wanafanya tu mazoezi ya mechi ipo, walikuwa wanatunza kikosi kwamba walikuwa wanafanya mazoezi, hata wakituma taarifa zitakuwa sio sahihi.
Unajua katika haya mashindano, sawa, kila mtu sasa hivi anaficha makucha yake. Si umeelewa? Alafu Simba nikwambie, Kwa nini Simba iliitwa Simba? Unajua watu wengi hamjui kwa nini Simba iliitwa Simba. Simba iliitwa Simba kutokana na asili ya mnyama kibaiolojia. Simba anapokutana na swala hawezi akatoa kucha zote, akili zote na nguvu zote eti amkamate swala. Huyo swala atalika. Si atavurugika, atachanganyika na udongo. Simba anapomwinda swala na Simba anamwinda nyati ni vitu viwili tofauti. Hii mechi tunacheza na swala. Wao ulitaka hapa Simba atumie nguvu za aina gani? Kucha za Simba zinatoka kwa stage.
Sura KMC
Si umeelewa? KMC ni swala. Kwa hiyo kucha zimetoka kidogo, akili kidogo, nguvu kidogo, watu wamemaliza shughuli.
mwenye nyumba
Tunaenda kucheza na nyati. Umeelewa? Yaani huko ndo utamjua Simba, na ndio maana Simba na mipira miwili. Simba na mpira wa ligi na ana mpira wa kimataifa. Si umeelewa? Yaani kutokana na asili ya neno Simba. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima mjifunze na muelewe tunachowafundisha. Unasemaje?
mtani, kauli yao, kuna vikao vingi Jangwani vimefanyika jana, akisema kauli yao ni moja, hawachezi dabi, hawachezi dabi. GB 64
Our concentration is what? Sawa, kucheza finali sio kuwa discuss Yanga. Level niliyofika sio kukaa kumzungumzia Ally Kamwe wala kumzungumzia Godi Yanga wala Mwalimu Yanga wala na Yanga yao. Level hiyo mimi nishatoka. Level yangu mimi ni mwana finali. Mimi namzungumzia Berkane. Siwezi nikakaa nizungumzie dabi. Dabi ni mechi ndogo sana. Yaani I'm sure tunakwenda kwenye mechi tarehe 15 tukiwa wachezaji wamevaa medali. Sijui umeelewa?
dhidi ya Yanga.
Yaani tunakwenda tarehe 15 tukiwa na kombe letu. Yaani hiyo mechi ya tarehe 15 ni mechi ya sherehe ya kwenda kusherehekea na kulionyesha kombe la shirikisho.
Sije kakupalia GB.
Eh?
Sije kakupalia GB.
Mimi napaliwaga na kitu. Kipi nimekwambia ambacho kimenipalia? Wewe si ndio ulinioji na nikaweka ahadi na ukaniuliza mara mbili mbili. Simba isipofuzu, si ndio wewe? Yanga isipofuzu, nikakwambia Yanga kama itafuzu itamtoa Msaja. Mimi nahamia Yanga. Nilienda Yanga. Tawi la Karume si walichora, waliandika mpaka jezi GB 64. Wakaenda nayo uwanjani wanasubiria warudi waje kunifanyia fujo kwenye biashara zangu, waje kunivalisha. Walinivalisha. Kidevele Kiduka King Kimaraga ndio timu yao. Umeelewa? Kidevele Kiduka King Kimaraga. Si umeelewa? Yaani timu yao tafsiri yake imechoka. Umeelewa? Lakini Simba ni timu ambayo imesajili wachezaji wadogo. Ngoja nikupe siri ya mchezaji mwenye umri mdogo. Mchezaji mwenye umri mdogo siku zote anataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na ndio maana mpira unachezwa na vitu vitatu: commitment, space na time. Si umeelewa? Unapozungumzia time, you must know at what time do you attack, you must know at what time do you hold, you must know at what time do you defense. Godi Yanga anaweza kuzungumza hivi.
Asante baba, una baya. Kwa nini asizungumze?
Umeelewa?
Kwa nini asizungumze?
At what time do you create a chance? At what time do you stop a chance? At what time do you use a chance? Cha mwisho kabisa, commitment. Sasa commitment inapatikana kwa wachezaji wenye miaka 24 kurudi chini, sio mchezaji kama Chama. Na ndio maana Simba tulikuwa tunashindwa robo finali siku zote. Mchezaji ana miaka 39 hivi anakupa nini? Anahitaji ende wapi? Khalid Aucho anacheza mpira ende wapi? Lakini Kagoma anahitaji kutoka aende National, aende Mamelodi, aende Ulaya. Umri unamruhusu. Jinja Ziawa leo vilabu vya Olympique Marseille ya Ufaransa inahitaji huduma ya Jincha Zawa. Umeelewa? Kuna timu Turuki tayari ofa tatu ziko mezani kwenye uongozi wa Simba, wanamhitaji Jincha Zawa.
Hivi tumalize na hili. Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said namtaka avalishe medali siku hiyo finali tarehe 25.
Hana hazi kwanza kutuvalisha si medali. Hazi yake ndogo.
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Umeelewa? Mwenyekiti wa nini? Sema mwenyekiti wa umoja wa vilabu katika kudai haki zao.
Asante baba.
Umeelewa? Sijui umeelewa? Yule sio mwenyekiti wa vilabu, ni mwenyekiti wa umoja wa vilabu. Yaani kama unavyoona shirika la kazi ILO, International Labour Organization. Kazi yake ni kulinda haki za wafanyakazi. Mfanyakazi akionewa kwenye kampuni fulani anakwenda kwenye shirika la ILO kwenda kudai haki zake asaidiwe. Sasa engineer si tumemtupa chambo. Kwani wanafikiri Try Again hakitaki kile cheo? Kama kingekuwa cheo kizuri au kina Mangungu hawa wakubwa wanaojua mpira wa Afrika. Eh? Si umeelewa? Kuna viongozi wa National Rally hawahitaji hichi cheo. Mamelodi Sundowns yule wamemsakizia kwa sababu ule unaenda kusababisha ugomvi na CAF. Wewe unaenda kudai haki za vilabu CAF. Yaani CAF wameingia mkataba na Total. Sawa eh? Kwamba timu kwa nini unawanyima timu haki zao, wewe ndio unaenda kutetea. Sasa matokeo yake unakuja kugombana na viongozi wa CAF. Kile cheo wamemtoa chambo. Si umeelewa? Kwa sisi wataalamu tunaojua masuala ya mpira.
Shukrani sana teacher.
Asante sana.